Matendo yanayotambua kwake giza, nuru.
Peke yangu sitasahau, peke yangu sitasahau. Nikikumbuka wengi tuliye Mungu alivyonipenda, amani peke yangu.
Sasa tulikuwa tumeanza hapa, sasa tumeanza ibada.
Acha kamera nyonga.
Tunasema pole, tunasema pole, tunasema pole, tunasema pole, tunasema pole, tunasema pole. Mfarijike tena, mfarijike tena. Mfarijike tena.
Jamani, nakuuliza. Uliza na wa bodaboda, wapi yuko Fred leo? Godoro boda peke yao wanalia. Uliza na watajiri leo, wapi yuko Fred leo? Wapi hawana majibu ya kukusaidia. Uliza na warafiki wake, wapi mapa Fred? Wapi?
Alizaliwa mwaka 1992, yani 1992, lakini mpaka leo hii anaeneza mwaka 29. Lakini kwa ufupi tunasikitika sana juu ya kifo chake, sababu amekufa ghafla. Pia tuna fasi kwa wageni ambao tunao hapa. Fasi ya kwanza tunatia kwa wenye walichimba. Wale ambao walichimba wataandamana na Lowi, atawashughulikia. Sehemu ya pili ni watu wa upande wa kanisa. Kanisa watashughulikiwa katika kanisa ya Seka, na watakaowashughulikia Ni Madi na Clever, wale ndio watashughulikia watu wa kanisa. Na huo upande wa tatu tuko na wa mite na wa mito, yani tuseme bamukwe, mamukwe, wale watu kutia na wapofu wetu wote wataenda hapa chini kwa Shalolopa. Shalolopa atawashughulikia wale watu kutia na Njangusi pia na Tereze. Na upande wa mwisho tuna viongozi wa mji hii hapa. Viongozi wote wa mji hii hapa atashughulikiwa na Edite. Edite anaweza kuangalia wale wote. Alafu kwa upande mwingine tena kuna rafiki na jamaa wengine wote ambao walikuja hudhuria nasi hapa pamoja hii mazishi ya ndugu yetu, watabaki wapi? Hapa hapa, watashughulikiwa na jamaa yetu hapa hapa, wasiondoke toka hapa. Kwa hiyo hatuna mengi cha kusema, nakaribisha kaka yetu mkubwa Lobo.
Makutano ya Charite Friday Mapa. Tuna masikitiko kubwa sana moyoni kwa sababu tunapoteza mtoto wetu mwenye haya kuwa na mwaka mingi. Hata wakati mimi naongea hata akili imeishiwa kidogo. Siwezi ongea mingi, taongea kidogo sababu tumewemo watu wengi, wako wengi wenye walimpenda vile vile. Sababu kama alikaa na watu wabaya ama alikaa na watu mbaya, kama watu hawangekuwa wengi kama hivyo. Inaonekana kama ushuhuda wake pia ilikuwa mzuri. Na kitu kingine yenye inatupatia vile huzuni sana sana sana, sababu hatuwezi ongea juu ya kifo yake sana, sababu mimi nakaa sehemu za huko Hoima, nilipata jana saa za majira ya saa 2 za usiku kama ndugu yangu ameuawa, lakini hatukupata taarifa kamilifu kama alikufa na ugonjwa gani. Hakuna taarifa yoyote. Na kwa hiyo bila tunaomba na kanisa yote, watu wote msituwasahau vile kwa maombi. Hii ni kitu ya muhimu yenye tunawaambia vile watumishi wa Mwenyezi Mungu. Na kwa kuongeza kidogo, tunataka sema hivi, shukurani kwa watu wote wenye wako kuja hapa kuzuru nasi pamoja, kwa sababu haingekuwa kazi njema hawangeonekana hivyo. Tunaendelea kuongeza tena, wazidi kuongezana hivi kwa siku ujao, sababu hii ni furaha kubwa. Hatuwezi lauma mtu kusema hivi huyu alifanya hivi, huyu hapana. Mwenye kama anafanya kitu kibaya, kila kitu kimelipiwa hapa chini ya jua, na hatuwezi hata taarifa yoyote hapana. Asante, asante yote, hatuwezi letana mkono moja kwa moja kusema tusalimie mtu yoyote hapana. Tunabapatia tu kila mtu arudie makwao salama. Na hapa kwenye tunatangaza, tunataka tangaza kidogo kwa kuongeza mfupi tu kuhusu kitu kidogo ni namna gani bado atasogea polepole hapa na kukamilisha mambo yenye iko ngambo ya familia. Lakini kitu kidogo nilikuwa nataka sema, Maki Friday Mapa ametoka katika jamii ya Bahema Baguru. Ile kitu mtu yote ajua, sangine mtu alimjua kama mtu fulani, lakini nataka ajue nini yake ni Muguru, Muhema, Muguru. Kila mtu ambaye anakuja hapa arudie salama. Hii ndio kitu tunaomba, salama salama, ubakie salama.
Tena. Lakini najua kama watu wengi walinijua hapa. Niliishi hapa kuchakatu kwa miaka wa 2005. Nilifika hapa, niliishi na watu mpaka miaka 2007 na 2008 nikarudi Kongo, na tena nikarudi niko katika Kyangwali. Mimi ninaitwa na jina Lokanakumbu, ni jamii ya Muguru. Kwa hivyo kwa kifupi, mlishasikia wale wawili ambao walinitangulia, semi ambao walitumizia, inaonekana walikosa kitu cha kusema. Kwa sababu gani? Wakati kama wewe ausimama mbele ya watu, aongeaka na watu, aone kama watu kama hivyo, utatetemeka na utakosa kitu cha kusema. Lakini naona wale vijana wawili walitetemeka kwa kusema ushuhuda ya kijana huyu Alfred Mapa. Kwa hivyo mimi vile sina mingi ya kuweza kuongea juu ya kifo chake. Najua sisi zote tunajua Mwisho ndio hiyo tu, lakini ijapokuwa ungali hai, unajua mwisho ndio huu tu. Kwa hivyo nashukuru nyinyi yote kwa kuweza kutufikia ili tuweze kulia pamoja nanyi. Kwa hivi tunawashukuru nyinyi sana. Kwa hivyo tunasema huyu kijana ambao alisimama hapa awali aliweza kuongea kuhusu kuzaliwa kwake. Alisema alizaliwa 1992 na leo alikufa, na kila mtu anapiga hesabu, anajua leo mpaka alilazwa hivyo anamaliza miaka ngapi hapa duniani. Na kijana ya pili aliweza kuongea hapa, aliweza kuongea kuhusu jamii yake. Alitokana na jamii ya Baguru, lakini alikuwa kijana yenye mfurahivu, hata kama mbele ya watu wengine alikuwa vibaya, na sisi katika jamii ya Baguru tunajua alikuwa kijana yenye alikuwa na shauku na kuongea na watu wote, lakini leo alimaliza miaka yake. Lakini kwa kifupi nasema wakati utakapotoka hapa utarudi salama, na tunashukuru ile ujio yenu, kwa hakuna mingi ya kuweza kusema tena.
Amen, amen. Tunaenda kualika kiongozi wetu wa Chaimani waje watupatie neno.
Bali watafufuka na mwili wangu. Tufanye nini? Aya, aya. Mungu wetu tumekosa nini? Utuambie. Aya, daima moyo wangu sifu Bwana daima leo. Twende. Oh, sifu Bwana, sifu Bwana.
Ingelikuwa mzuri unyamaze kimya mbele ya Mungu,
Pacho Mungu tuni nditiro na sana ni koe bifoni kunaungana.
kwa sababu una vile na siku juu ya mbele maisha yako.
Dholo kuni joni palo kweni ngba ni bati da kana.
Tunajua hapa pastor alishaomba
Ko churi iga blo pli Mungu tano kendi blo.
tena, hatutaendelea na kuomba tena,
Konzi inga kilo nzi ko Mungu tori.
kwa sababu tunajua muda inatusonga vile vile.
Konjari ko sa ku karnu.
Merci, mnasikia Mungu wenu aliyekuumba nyinyi.
Ha mai nir nga ni no na cha Mungu dona lo.
Hatutakukawia hapa na mahubiri zaidi.
Ha konzi ko drai Mungu talo na lona bi igari.
Hapa msomaji kama uko, tunasi usome Isaya 38 shairi la kwanza mpaka hadi 7.
Nga sona ke awe au Isaya tabu kukodo. Dede nga gbo ndicho arugbori na lenga ndicho tichoro.
Kuanza Mwanzo mpaka 7 tunasoma katika Yesu Kristo.
Amen.
Inasema hivi: katika siku zile Hezekia alikuwa na ugonjwa karibu kufa, na nabii Isaya mwana wa Amozi akakuja kwake akamwambia, Bwana anasema hivi, tengeneza maneno ya nyumba yako, maana utakufa wala hautaishi. 2.
Ndio.
Hezekia aligeuza macho yake kwa kibambaza na aliomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka ninakusihi, kama nilivyotembea mbele yako kwa kweli na kwa moyo mtimilifu na Na amefanya yaliyo mema kwa macho yako. Amena.
Acha pale, Mungu akubariki.
Abarifuka Mungu leni ronga kwa Mungu sanoke.
Ndugu ya siku za leo, wakati tunapopatikana chini ya jua,
Almali jona njukredona. Bacho ina tena kopani sana.
tuna mishiba na mabonde yenye tunayopanda,
Koka koe pakpalo na glidi lo na tule tunangana.
na tuna kilima ya kupanda na kushuka.
Koko chira chira ngana.
Wakati ya maisha yako au wakati ya kutembea yako, wakati ya kujenga hata nyumba, wakati unapobomoka nyumba, wakati unasikiliza neno la Mungu.
Aniba tila kanera sana. Niba bila kanera tena. Atani chinga ni watila kanana kana. Inga tani dina sakana. Inga Mungu talo ni aterna sana.
Lakini kuna kitu mmoja, una safari moja, safari yenye wanaitwa inakuwa kufa, haitakupunguka toka kwako.
Ikpalo kandeni. Injini pabiro kuni. Dili biro pati sipu. Rim sir siro dili unaro dili.
Familia yako tena, kwa sababu tuliishaingia ndani ya mishiba.
Rim si inga pikoro mabati dili. Tolalo kudu ko tutata lo kalablo na loto.
Tosha mtoto mbio mbio we.
Haleluya.
Atuni tangwa lele chacha.
Haleluya!
Amen.
Amen, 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 amen.
Kwa sababu tuna safari, safari yenye tunapokuwa ndani, hakuna baba atakusaidia, hakuna mama yako kusaidia, hakuna muevangelista yako kusaidia, hakuna mtu mfalme atasaidia.
Tolalo kukokubika na. Era na kokona ibi. Ila paro mangani ndikoni toto. Aini mangani ndikoni ni toto. Inga Mungu talo raja kwa mani toto kuntini. Inga pikwa mani toto kunti.
Lakini wakati tunapokuwa ndani ya safari, tuna safari ndefu, tuna safari ya kwenda kaburi,
Roturi safari na koela ngana. Kokudadi kuna bina. Kokuditsuna na mata bina.
tuna safari ya kwenda kupolepole.
Kokutsotsona na bina.
Lakini wakati kifo inakaribia, hakuna tena safari tena.
Lakini tena sina sana. Aha, disa dilo kilonga. Nzapede sina sana dilo ronga.
Haleluya!
Amen.
Kama tukikumbuka mtumishi wetu kama huyu mtu mmoja, jina yake alikuwa Zedekia.
Ipa Mungu sana kengeni. Kero onge Ezekia.
Zedekia wakati alipogonjwa, aligonjwa sana ndekwesereke, lakini wakati anapoangalia ndani yake, akakumbuka ndani yake, akahuzunika ndani yake, gonjwa ikashika maisha yake,
Ka Ezekia ndibe luni benarikoki. Kebe kunchi bor gotiri Mungu sanoke. Aha, makebe ri utodi tinaro. Ke dingalo utodi tinara. Ke na ke tibanga fawantina. Aha, telunge ke bantinaro.
hata jamaa hawakuponesha, hakuna wamiomba wakasaidia yeye, hakuna kilio ingo lingine,
Ke joima ke baima luta kunge kero. Atake judo wa omba ta kunge kero. Ni kuna musara kironge kero ta.
kwa sababu Mungu peke libakete mwenyezi yake.
Kebo nrutinge Mungu de kenchiri ikpa ke totokoro.
Kumbuka,
Mba Mungu verkedi rikoti.
Mungu akamwambia, akasema Isaya kwenda karibu na Zedekia,
Mungu pongo riri bai. Aha, adi ni tida usofi Ezekia.
kwa sababu Hezekia inagonjwa, hivi akumbuke maisha ya safari yake,
Ezekia tenchiro. Ndiro kedi ndiro bidi longa blo.
kwa sababu kuna safari kina mapangilio,
Zaku di babiro ero binchi elo kwelani.
kuna safari inakutayarisha maisha,
Njakula safari atina ni kweni lo tivi ya luti.
kuna safari inatayarisha mambo ya nyumba yako,
Njakula lo atina ni kusini bata lo tivi.
kuna safari inakuwa mambo mingi.
Njabina lo kupi. Ezekia ndiringa Mungu churi koti.
Mungu akasema na Isaya, kwenda sema na Hezekia, kwenda sema na Hezekia.
Mungu pongeri Isaya. Au ripo Ezekia lo kwinja. Ara ripo keba tala kwinja.
Anaonekana kama mtu, lakini ndani yake atakuwa na safari ya kufa.
Aha, kenja ni nruba hii. Tojuke na uti. Aha, ke kandia kuze bina.
Tutape mikono kwa sifa ya Bwana.
Ako biko tose.
Ndugu yangu, sikiliza.
Madicho ari.
Wakati Hezekia
Mba Ezekia ndiluni tena rikoti.
akasikia uchungu ya ugonjwa,
Kernge de tsanga ndina.
akasikia ndani ya mwili yake, akauma ndani ya mwili yake, akaanza kulilia ndani yake,
Kernge de tsanga ndina. Kengi kwindina ndiro. Kenga tsutso ndina. Mbari bai.
nani atanisaidia?
Matotoka kandikoni ya na.
Watoto yangu kama wajane, nitakuachana nani?
Matotoka kandikoni iye na ikba.
Kwa sababu kuna ndugu wala baba atanisaidia.
Tolala kumapai majui ufundu kwa kundi. Riga kandia iye.
Akaungunika ndani.
Ah, kela na tifonge ndina.
Sikiliza baba yangu,
Ari lecho lepa.
wakati anaposikia hiyo kilio ndani yake, akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, unanijua mzuri, kwa sababu nilikuwa natumika na wewe, nilikuwa mtumishi wako, nilikuwa mtumishi wako, ingelikuwa mzuri, ungenisaidia, ungeleta uponaji juu ya maisha yangu, hivi nipate salama mbele ya macho yako.
Mba kerfulo ndina rikoti. Kepori maza Mungu. Maza Mungu. Ah, ni chuma blo. Tolala ma nchi chilina. Mae ni tanoke. Mae ni tanoke. Rie blo. Ikwe matutokoro. Ikwe makuma watidana. Ndiro mapaditira mawatidana de.
Eske sasa uko pale, wewe unakuwa mama pale, uko ndugu yangu msikijana, lakini tunajiita tunakuwa watumishi na wewe.
Ndepatu fugani tunia. Nikule ichakaro. Nikumali chona chaka. Kori nzini mana koku Mungu tanopa.
Tuna safari ya kwenda, tuna safari inatuchunga, tuna kifo yenye inakuwa mbele yetu, tuna kifo mbele yetu, tuna kifo inakuwa na namba mbalimbali.
Koku dina konchi. Koku kobola bina. Koronga bola pukufunzi. Koronga bola pukufulu. Koronga bola pekufunzi konchi njoncho chulu
Soma.
Azoriti.
Hezekia akalia sana sana, na neno la Bwana lilikuja kwa Isaya kusema, kwenda nasema na Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi, nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaongeza siku zako kadiri ya miaka 15.
Acha pale.
Abari auka.
Tupepe kwa sifa ya Bwana.
Ako biko kwa Mungu kama Iparo kuniko
Lakini kuna kitu moja. Wakati unapepea mikono, haujui
bani pulito kwaro ni churi akalu inga iyensa ni dani bapu maronti.
Haleluya.
Amena, amena,
Amen.
Haleluya.
amena, amena.
Amen.
Hai, endelea kusoma.
6 inasema hivi, nami nitakuokoa wewe na mji huu toka mkono wa mfalme wa Uria.
Ansi
Wacha pale.
Abari fupa.
Mungu anasema, wakati nitakapofanya, nitafanya ile, nitakuokoa.
Mungu pori. Mbandi neri nchini dori koti. Ndika ndikuni kufura
Na nikuokoa ile, nitatosha ndani ya ile mateso, ndani ya ile uhuria kama muhuria,
Mandikoni Nini ndini puta takula Njalo aona nani kuna aoni ronga to deni na alo raro.
kwa sababu tunazingira,
Tola kuru corona to deni de.
tunazingira na adui, tunazingira na adui, tunazingira na adui.
Corona to deni luru. Corona to deni mbupa luru. Corona to deni mbupa na luru.
Hakuna mpiganaji vita juu yetu isipokuwa Mungu aliye hai.
Tolalo kudu kokumloni Kashitira cha Mungu vero.
Hakuna mtu atakutupiganisha tena.
Ile kironga Mungu jolu disiro.
Haleluya. Sema hivi, hili litakuwa alama kwako kutoka Bwana, ya kwamba Bwana atafanya neno hili alilosema. 8. Tazama, nitarudisha nyuma kivuli cha madaraja kilichoshuka kwa madaraja ya Ahazi.
Yote mapango ilikuwa, maisha yako zilipoa, mateso yako zilipoa,
Nina kwa la Nina tira sai Nina nzala toya ni blo.
nitakuokoa.
Ba ndiwe ni kuku.
Lakini kuokoa yako ile,
Lakini ni kula di fuchu.
kuna watu wengine wanapopata wokovu,
Anja kwa kuni papa kula ri koti.
wakati wanapoingia ndani ya mateso, ndio wanakumbuka mambo yenye inawapata,
Papa to tutata ona ri koti. Aro ipa wa tindi apara chalo di.
kwa sababu wanajua Mungu alichokufanya maisha yako.
Tolalo kudu kwa chumu munjinja lo tita na Ipa okuni.
Lakini kitu kimoja, ingelikuwa utazame maisha yako, kwa sababu yeye Hezekia alipata salama,
Ya shini njele ni wati bablo. Tolalo ku Ezekia ndipange kukuba.
kwa sababu alisikiliza sauti ya Mungu, alipata neema mbele ya macho ya Mungu.
Tolalo keringa Mungu chula lo. Kepanga zulo Mungu nyonchi.
Tunakuwa haraka ndugu yangu.
Kokulele azuri.
Ezekiel sasa tupite pale.
Hata Ezekiel jo.
Ezekiel 32 chapitre 26.
Ezekiel azu. Mungu leni roma kole
Tena msomo.
Amen, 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 amen.
pa.
Sikiliza jambo moja.
Ardi palo ina.
Ezekiel alikuwa nabii.
Ezekiel ndinge Mungu tana pi.
Kulikuwa mtumishi mmoja alikaa ndani ya mji.
Ndinge di pa Mungu tana kero ndinge di pa bakana.
Alikuwa vile nabii katikati ya mji.
Kenge na pili fubaro kana hiyo.
Lakini kuna siku moja Mungu akaongea na yule mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi wake, unajua kitu moja, wakati ninapopigania maisha yako,
Ipano rosinge. Mungu tinge nditsa no kena. Kapongeri nditsa no kena. Sika churi iparo kunaringa. Ah, ena manicho kunjira sana ni bati Rieblo.
ingelikuwa mzuri ungenirudilia mbele yangu,
Ninge manji ikachuchu.
kwa sababu safari ni mbele yako, kwa sababu safari ile mtakutana na wenye wauaji wanapopatikana pale,
Tolalo kubiku ninchi. Tolalo fula kulobi. Nipa nifuka puchela paro ngofu.
wenye wanazuru maisha ya wanadamu,
Ah, ni nruwa tiba sana chakwa.
wenye wanatembea juu maisha ya watu usiku,
Ah, ni ya binda letijo nruwa tiba chokula.
wenye wanazunguruka usiku na mchana,
Ah, jina kula ndi maja nruwa.
lakini mifupa yao
Ne parokpa.
haitakulala pamoja na watakatifu chini yetu,
Lakini parokpa nzino kutetela cha parokpa na ripanga na ri.
kwa sababu waliharibu mapenzi ya Mungu,
Tolalo du ba ba sa Mungu bocha sasa.
wanakuwa adui ya ukiumbaji,
Tolalo kudu ba ku cha mbu ba inono ni na cha mbu mbu.
wanakuwa adui kwa sababu hawatahiriwa,
Ba kumbu. Tolalo kudu paro pa ninza.
kwa wanakuwa mbali mapenzi ya Mungu, wanamwanga damu isiyo na kosa, wanavusha maisha ya mwanadamu isiyo na kosa.
Ba ku ta Mungu ta siraroro. Tolalo ku ba judru ngaro chenga Tolalo kudu ba judru cha tetela cha judru.
Haleluya.
Ingelikuwa wewe,
Rieli yaro.
tungeliomba na Mungu
Konsia ni na dinga Mungu so.
na Mungu angetusaidia, kwa sababu ndani ya vitu yako
Mungu kwa kototo ni. Tolalo ina
Tuna safari mbele yako na mbele yangu,
Dhoko makubila ni kubila.
na tuweze utakuwa na safari mbele yako,
Lakini kwa ati makase bila benti nchi.
hata mulazi utakuwa na safari,
Ata cha chaiba ikwese kubila be.
mzee mulazi utakuwa na safari,
Ata cha inchi changwa kwa kwese kubila.
wafu utakuwa na safari,
Cha mbugeresera cha kwese kubila.
lakini ndani ya kuzimu ile
Lakini funja simu na shetani ba.
Biblia inasema utaroho ya kutamangika ndani ya kuzimu,
Mbuku ndilipo. Aha, ni zipati luku ni funja simu na.
na watakatifu hawatakuwa ndani ya mifupa fasi moja,
Aha, tsetse acha kwa drop kwa ngasi kwa dingati.
kwa sababu wanaimba pamoja.
Solo ngupori.
Mimi ni njia ya uzima, mimi ni njia ya uzima, mtu anayekuja kwangu
Makushinga bija makuchachu shinga Bako mashi na kiasi madingana.
na mimi nitakuja kwake, nitaokoa nafsi yake toka ndani ya mtego wa kufa,
Aha, maka masindi nikadingana. Mani ti kufunja ja shetani zotiro.
na nitakuvalisha tena.
Na ndini ronga foshi block Aba ara kra Mungu.
Acha Mungu wa mbingu akubariki ninyi wote.
Ndijani ndindo sana.
Amen.
Chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi, shangilia. Oh. Hesabu yako ni wapi? Tunafika sasa kipindi mzuri sasa ya kwenda kusindikiza marehemu nafasi yake. Tumealika waimbaji watupatie korasi na tuko na simama polepole.
Inasema hivi, wakati unapofurika maisha ya mwanadamu yote inamwagika kama maji. Wakati kifo kama na hii imeshakamata, hakuna uponaji wala kitu kingine enye inayoweza kupokea mtu ni kaburi. Mimi napinga soma.
Anayezaliwa na mwanamke ni mwenye siku chache zinazojaa taabu, anatoweka kama ua na anakatwa, anakimbia vile vile kama kivuli, wala hakai kamwe. Anakimbia vile vile kama kivuli, wala hakai kamwe. Na nawe unafunguliwa namna hii macho yako na kunileta hukumuni pamoja nawe.
14 inasema mwanamume anayezaliwa na mwanamke ni mwenye siku chache zinazojaa. Wakati mtu anapozalikana, anapokuwa na mwanamume, anazaliwa na mwanamke, ni mwenye siku chache, ikiwa msika, ikiwa bwana, akishazalikana na mwanamsika ana siku chache chini ya jua. Soma ndani ya kitabu cha Yobu sura ya kamili. Tuombe Mungu kwanza. Tuombe Mungu kwanza.
Mungu lengo ombea nako tibu.
Bwana Mungu wa matendo makubwa, wewe njoo uliumba mtu kwa mfano wako, na wakati mtu alifanya dhambi, ulisema ya kwamba mavumbi ulitoka na utarudi kwa mavumbi. Bwana, ndugu yetu huyu ambao ulimzalia katika dunia, unasema kila mtu anayezaliwa na mwanamke iko na siku chache kudunia, na zile siku ni siku za taabu ambazo zinajaa mateso. Bwana, ulijua siku ya leo ni siku ambayo tutasindikiza ndugu yetu Friday hivi anaenda katika pumziko. Bwana, umpumzishe pumziko njema na apate heri kutoka kwako juu mbinguni. Nguvu zote za Hadeze, nguvu zote za wachawi kuinuka katika kaburi hii usiku na mchana, nazifunga kwa jina la Yesu, zende kumoto pale pakavu. Acha kazi yote katika jioni ya leo ya kusindikiza harusi ya ndugu yetu ipate neema kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Upole pole baba, pole pole Usiogope, yeye pekee. Ni pole pole kaka,
Pole pole, usilie. Pole pole, usilie, ah, usiogope.
Usiogope,
Kwani Bwana yu upande wenu, yeye pekee atawafariji.
Usiogope,